Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Walio madukani, Bwana asifiwe.
Amen.
Walio huko kwa vibanda, Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa James na nampenda Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu. Kama si yeye, sijui leo ningekuwa wapi. Pengine ningekuwa kwa club na enjoy na wengine wako huko ambao si maisha, ni hali tu ya utumwa. Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
I thank God kwa kunitengeneza na kuniandaa nikiwa mchafu akanitengeneza. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na Mungu akaniita akaniambia, mwanangu, kuja kwangu. Na ilikuwa ni process, kwa maana lazima kwanza umpokee Yesu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Lazima kwanza umpokee Yesu ndio na yeye akupokee na aanze kubadilisha maisha yako. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ukimpokea Yesu naye anakupa nguvu ya kufanyika mwana wa Mungu.
Amen.
Praise the name of the Lord. Yohana 1:11. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ukimpokea Yesu anakupokea na familia yako, anakupokea na kazi zako, anakupokea na watoto wako, anakupokea na bwana yako.
Yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na anaanza kukutengeneza pole pole kule zile jeraha ulikuwa nazo, zile jeraha ulikuwa nazo zinaanza kupona pole pole.
Yes. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akikupokea maisha yako inabadilika, unakuwa kiumbe kipya. Yohana 1:11.
Biblia inasema katika Injili ya Yohana 1:11, alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea,
Alikuja kwake wala wake hawakumpokea,
bali wote waliompokea
bali wote waliompokea
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
ndio wale walioaminio jina lake.
Fika hapo tu. Wale waliompokea aliwapa nguvu za kufanyika wanawake wa kufanyika wana wa Mungu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kimpokea Yesu leo, hautabaki vile umekuwa.
Hallelujah. Amen.
Kama umekuwa na mahangaiko na magonjwa fulani ilikuwa inakusumbua, Yesu ukimpokea, uponyaji unaonekana katika maisha yako.
Yes.
Uponyaji unaonekana katika ndoa yako.
Yes.
Watu hapa nje wanahangaika na ndoa zao, watu pale nje wanahangaika na maisha yao, watu hapa nje wanahangaika na magonjwa, bali ni kwa sababu wajampokea Yesu kama mponyaji wa maisha yao.
Yes. Yes. Hallelujah.
The more unamkataa Yesu, the more maisha yako unahatarisha.
Uh-huh.
Lakini ukimkubali Yesu leo, maisha yako itabaki vile.
Hallelujah. Yes.
Ukimkubali atakupa nguvu ya kufanyika mwana wa Mungu.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Mimi nilimkubali Yesu na nikafanyika mwana wa Mungu, na Mungu akanichukua nikiwa nahangaika, nikiwa nahangaika, tukiwa tumekaa katika hali ya umaskini, tumefinyiliwa mpaka tunachekelewa, tunalala nje, tunalala njaa.
Hallelujah. Yes. Hallelujah. Yes.
Wakati nilimkubali akaanza kunitengeneza.
Yes.
Hatuhubiri kwa sababu tumevaa vizuri ama tuna kazi ya kufanya, lakini ni vile Yesu ametenda mambo ya maajabu, ameniokoa mimi na akaokoa familia yangu, na pia namwaminia ya kwamba siku moja ataokoa jamii yetu.
Hallelujah.
Mimi niliitwa majina.
Uh-huh.
Haleluya.
Yes.
Niliitwa majina, nilibatizwa na watu, lakini Mungu alipoingia ndani ya maisha yangu akabadilisha hali yangu.
Uh-huh. Uh-huh. Yes. Hallelujah.
Leo hii Isipokuwa ile jina amenipea, hakuna mtu anaweza niita jina.
Yes. Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Lakini shida ya watu ni kusikia sauti ya Mungu, lakini wanakataa kutii.
Yes. Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Yes.
Ukitii sauti ya Mungu, maisha yako haitabaki vile.
Hallelujah. Amen.
Makosa kubwa mwanadamu amefanya ni kumkataa, ni kumwacha Mungu. Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Yeremia 2:13.
Yes.
Haleluya. Yeremia 2:13. Watu wamemwacha Mungu wakaingia kwa vitu ambazo hazina maana, na ndio maana unaona wanang'ang'ana, mtu anafika mwisho. Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Yeremia 2:13.
Na Biblia inasema hivi katika Yeremia 2:13, kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili,
Kwa maana hawa watu wangu wametenda maovu mawili.
wameniacha mimi.
Fika hapo, wamemwacha Mungu. Watu wa Mungu wamefanya makosa mawili. Leo naweza zungumzia moja.
Yes.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Kwa maana Mungu ametupa kazi tukuje tukukomboe. Haijalishi umekunywa pombe namna gani, haijalishi umefungwa namna gani, Yesu anakuhitaji ukiwa namna hiyo. Haijalishi umefunga nywele kwa kichwa yako namna gani, haijalishi unadharauliwa namna gani, Yesu anakuhitaji ukiwa vile ulivyo.
Yes.
Watu wa Mungu wamefanya makosa moja, wamemwacha Mungu aliye hai na wakaingia kwa vitu hazina maana. Na kumwacha Mungu ni kusema umebadilisha utukufu wa Mungu na ukaanza kuabudu viumbe vitu zingine.
Yes. Yes.
Nisomee 11.
Inasema hivi, je, taifa wamebadili miungu yao,
Je, taifa wamebadili miungu yao
ingawa sio miungu,
ingawa si miungu?
lakini watu wangu wamebadili utukufu wao kwa ajili ya kitu kisichofaidia.
Kwa sababu watu wa Mungu wamebadili utukufu wa Mungu kwa vitu ambazo haziwasaidii. Unapata ya kwamba mtu anatumia wakati wake mwingi kwa vitu hazina maana katika maisha yake.
Yes.
Paulo akaona ya kwamba hawa watu wamebadilisha utukufu wa Mungu. Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Warumi 1:23. Akaona ya kwamba Paulo anasema watu wameubadili utukufu wa Mungu, wakaleta viumbe, wakaviabudu viumbe hazina maana na hazina faida katika maisha yao. Ndio maana ikawa ngumu kwao kuendelea. Wengine wanaona wako ndani ya Mungu, lakini hao wako ndani. Ndio maana wanasonga, wanaanzisha biashara inashindwa, wanaanzisha biashara inakomea katikati, wanalemewa na mambo. Hata watoto kule shuleni wameabudu miungu zingine. Ndio maana wengine wao hawamalizi shule.
Biblia inasema katika Warumi 1:23, wakaubadili utukufu wa Mungu
Wakaubadili utukufu wa Mungu
asiye na uharibifu kwa mfano wa sura
asiye uharibifu kwa mfano wa sura.
ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo.
Watu wakaingiliana na vitu ambazo zisizofaa, na hii ikawa ni hali ya mwanadamu kuanza kujaribia yeye mwenyewe. Praise the name of the Lord. Kutoka 6:11-12, watu wakaanza kujaribia wao wenyewe. Mungu akaona dunia imeingililiwa na dhuluma, dhuluma ambayo ni dhuluma ya watu wenyewe kujaribia. Kutoka 6:11 na 12.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Kutoka mlango wake ni wa 6:11 na 12, ingia ndani ukaseme na Farao.
Kidogo kidogo. Mwanzo 6:11.
Wamejiharibia, wengine hata wamejiharibia maboma zao, wengine wamejiharibia biashara zao, kwa maana waabudu Mungu wa kweli. Lakini leo hii huyu Yesu ametutuma akatuambia ya kwamba tukuje tuongee na watu wake, tuwaletee habari ya kwamba anawahitaji mkiwa vile muko.
Yes. Hallelujah. Mwanzo 6:11. Dunia ikaharibika mbele za Mungu,
Dunia ikaharibika mbele za Mungu,
dunia ikajaa dhulma.
dunia ikajaa dhuluma.
Mungu akaiona dunia
Mungu akaiona dunia
na tazama imeharibika,
na tazama imeharibika,
maana kila mwenye mwili
maana kila mwenye mwili
amejiharibia njia yake duniani.
amejiharibia njia yake duniani. Watu wenyewe wameamka wakaanza kujiharibia. Ndio maana siku ya leo tuko hapa. Yesu ametutuma tuwaletee habari ya kwamba haijalishi umeharibu mambo namna gani, haijalishi hali imekuwa namna gani, yeye anakuhitaji ukiwa vile uko. Haijalishi umepitia uchungu wa aina gani, haijalishi watu wamekunenea namna gani, haijalishi umeteseka namna gani, haijalishi umejaribia namna gani, haijalishi hali yako, mahali unakaa, mahali vile ulikaa, ama jana yako iko namna gani, Yesu anakuhitaji ukiwa vile uko.
Yes. Yeah. Hallelujah. Yes.
Anasema nirudieni na mimi nitawarudia, na nitatembea na nyinyi na nitafanya kazi na nyinyi.
Hallelujah. Hallelujah. Yes. Yes.
Anasema ya kwamba ametoa watu kwa ajili ya maisha yako.
Hallelujah.
Isaya 43:4. Anasema atatuma watu kwa ajili ya maisha yako. Sisi tumetumwa kwa ajili ya maisha yako, tukuletea habari ya ukombozi wa maisha yako.
Isaya 43:4, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni kwangu
na mwenye kuheshimiwa,
na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda.
nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako
Kwa sababu hiyo, anasema atatoa watu kwa ajili yako
na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Mungu atatoa watu kwa ajili ya maisha yako, atatoa makabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Huwezi pata Yesu katika roho yako na ubaki vile umekuwa. Haijalishi kule umetoka, hali iko namna gani, haijalishi ukoo wenu uko namna gani, haijalishi uko katika misingi ya madhabahu inakaa namna gani,
Yes. Hallelujah. Yes.
haijalishi ile madhabahu inakuandama iko namna gani,
Yes.
bali Yesu ametoa watu na makabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Hallelujah.
Watu watakaye kuletea bali, watu watakaye sababisha biashara zako ziwe mzuri, watu watakaye kuinua juu.
Hallelujah.
Mahali umekwama, atakuwa watu wanakuinua juu.
Yes. Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hatuwezi kuwa sisi ni wana wa Mungu na tunateseka. Wakati nilipokuwa naomba nguo, wakati nilipokuwa nagawiwa nguo, sikuwa namjua Yesu. Lakini wakati nililetewa habari zake Yesu na nikampokea, maisha yangu ikabadilika. Na sio mimi tu, bali ambao tumezaliwa na wao walikuwa wanagawiwa namna hiyo. Lakini Yesu akaja akaniambia kwamba huwezi kuwa umenipokea na unazidi kuomba nguo.
Oh, yes. Hallelujah.
Huwezi kuwa uko ndani yangu na mimi niko ndani yake.
Yes. Hallelujah.
Na biashara zangu haziendi vizuri.
Yes.
Alianza kunitengenezea mambo
Hallelujah.
nikiwa nimebebwa na kicheko ya watu na dharau za watu.
Hallelujah. Hallelujah. Oh yes.
Yesu akanitengeneza na akaanza kutufungulia milango.
Hallelujah. Hallelujah.
Leo hii, leo hii watu wanaona Mungu aliye ndani yangu.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Maneno ya mwanadamu isikufanye usifanye kazi ya Mungu.
Yes.
Watu wasikufanye usisonge mbele kimaisha.
Hallelujah.
Hakuna yule ana uwezo wa kukuzuia usifanye kazi ya Mungu.
Hallelujah. Oh yes.
Watu wanaweza kukuongelelea mambo mabaya, usiende mbele.
Oh.
Si wote wanakutakia mazuri.
Hallelujah.
Si wote wanakutakia mazuri. Wengine hata wanajifanya marafiki wako. They come and record what they need ni data tu, information about your life, and they go, wanapeana umalizwe. Paulo anasema wale waliokuwa karibu na yeye ndio waliokuwa wanamtolea mashtaka. Ina uwezekano mahali unakaa watu wakutakii mazuri, lakini Yesu anakutakia mazuri. Ukikuja kwa Yesu hakuna kuvumilia, mambo inabadilishwa haraka. Unaanza kuenjoy matunda kwa maana ushafanyika mwana wa Mungu.
Yes.
Hauwezi kuwa unahangaika na umebeba Yesu.
Hallelujah.
Ndio maana Yesu akasema,
Yes.
mimi nawaombea.
Hallelujah.
Yesu anaombea watoto wake.
Hallelujah.
Yesu anaombea watu wake. Yesu anatengenezea watu wake makao.
Oh. Hallelujah.
Wewe kijana wa hapa St. Kizito, unasikia habari yangu ambayo ni Yesu amenipa niwaletee, ya kwamba anataka kuwakomboa, anataka kuwatoa katika ile shida huko.
Oh yes. Hallelujah. Yes.
Unaweza kuwa umefungwa na madhabahu ambayo Yesu kuruhusu usonge mbele.
Hallelujah.
Yesu ametuma ukombolewe.
Yes. Amen. Hallelujah.
Anakutaka ukiwa vile uko, vile uko umechakaa,
Yes.
vile uko umechakaa, kama umekaa 10 years bado wewe mwenyewe umeng'ang'ana kwa akili zako na nothing has changed.
Hallelujah.
Hakuna kitu imebadilika.
Hallelujah.
Si ujaribu huyu Yesu uone kama maisha yako itabadilika.
Yes.
Tuone kama utabaki vile umekuwa.
Yes.
Tuone biashara zako kama hazitasonga mbele.
Hallelujah.
Ukimkubali Yesu
Hallelujah.
na yeye akukubali, hautabaki the same.
Hallelujah.
You will not remain the same. Your life will change.
Amen.
Wengine tumejaribu mambo haiwezekani. Mwaka nenda, mwaka rudi, mwaka nenda, mwaka rudi.
Yes.
There is no change.
Hallelujah.
Yesu ametumana, enough is enough.
Yes.
Imetosha hiyo mahangaiko ya nyuma.
Hallelujah.
Umejaribu kazi, kutafuta kazi, na ukipata kazi, si kazi iko na uzito, si kazi inaweza kukuridhisha.
Hallelujah.
Si ujaribu huyu Yesu ukiwa ndani yake, tuone utapata kazi nzuri.
Hallelujah. Yes.
Mimi wakati nilipokuwa shule, kwa sababu ya zile shida zilikuwa kwetu, niliambia Mungu sitaki kuajiriwa na watu. Na kwa maana nilikuwa ndani yake
Uh-huh.
na yeye alikuwa ndani yangu, Ikawa rahisi kwake kunisikiza.
Yes. Hallelujah.
Na wakati nilipokuwa nimetoka high school, nimetoka form 1, nimetoka class 8, nimeingia high school, nikawa namkumbusha Mungu ya kwamba mimi sitaki kuajiriwa na watu.
Hallelujah.
Kama baba yangu ameajiriwa na watu na hakuna kitu analeta, mbona mimi niajiriwa na hakuna kitu inaleta? Nikamwambia Mungu, sitaki kuajiriwa na mtu.
Hallelujah.
All that time Mungu akanifungulisha njia, nikawa najifanyia kazi zangu, kwa maana Yesu ako ndani yangu na mimi niko ndani yake. Inawezekana umepitia mambo magumu kwa sababu ya kitu ulianzisha katika maisha yako ambayo haina maana. Yesu anakuhitaji. Jesus want to change your life.
Hallelujah.
Yesu anataka kubadilisha maisha yako. Anataka kubadilisha hali ya kwako.
Hallelujah.
Jesus want to change your history.
Hallelujah.
Anataka kubadilisha historia yako.
Yes.
Jaribu Yesu na hutabaki vile ulikuwa.
Hallelujah.
Nikimalizia, unasema ya kwamba nimesikia habari.
Hallelujah.
Habari hii ni yangu. Ujumbe huu ni wangu. Yesu anataka kubadilisha maisha yako.
Hallelujah.
Chukua hatua. Tunao wachungaji wa kutosha ambao watakuombea na maisha yako itabaki vile.
Hallelujah.
Karibu sana ndugu yangu. Asante sana. Haijalishi misingi ya kwenu iko namna gani, habari tunayo ya kwamba Yesu anakuhitaji ukiwa namna hiyo.
Hallelujah.
Yesu atakuondolea kicheko, atakuondolea shida zilizo katika familia yako.
Hallelujah.
Hautabaki tena uking'ang'ana. Mbingu hii mnayoiona, mbingu hii mnayoiona imebeba mambo mengi na mazuri zaidi kwa sababu ya maisha yako.
Hallelujah.
Mbingu imebeba baraka zako. Mbingu hii unayoiona imebeba mambo mazuri kwa ajili ya maisha yako.
Hallelujah.
Ni wewe mkubali Yesu aingie ndani ya maisha yako, abadilishe hali ya maisha yako.
Hallelujah.
Mbingu ikinena imenena. Nobody can change that. Mbingu ikiamua ni kukubariki, utabarikiwa. Ni wewe uchukua hatua, hali ya maisha yako ibadilike.
Hallelujah. Hallelujah.
Wengine tumeumia, wengine tumeumia,
Oh yes.
lakini Yesu yuko aponye vidonda ambazo zimeumia.
Hallelujah.
Ametutuma tulete habari, tuwahubirie habari ya ukombozi
Oh yes. Hallelujah.
ambaye italeta uponyaji katika maisha yako,
Oh yes.
ambayo ukisikia hautabaki vile umekuwa.
Hallelujah.
Anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa ufahamu.
Hallelujah.
Asemi watu wangu wanaangamia kwa sababu kuna wachawi wengi. Anasema watu wangu wanaangamia kwa sababu hawana ufahamu.
Hallelujah.
Asemi watu wangu wanaangamia kwa sababu shetani yuko.
Anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa ufahamu.
Hallelujah.
The more unaendelea kufunzwa, the more unaendelea kutoka katika shida fulani,
Yes.
the more unapata mafundisho ya Yesu Kristo, mafundisho ya Mungu, maisha yako inaendelea kubadilika pole pole.
Hallelujah. Oh yes.
So mjaribu huyu Yesu, mjaribu huyu Yesu tu, mjaribu huyu Yesu, mjaribu huyu Yesu.
Hallelujah. Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Mimi niling'ang'ana na akili zangu na mwili wangu, but there was no change. But wakati nimekuwa ndani yake, hata nilipata ajali napona mpaka watu wanashangaa.
Hallelujah.
Wengine wakaniambia kwamba hiyo mguu inaweza katwa, lakini nikawaambia aliye ndani yangu amebeba uponyaji.
Hallelujah.
Nikaenda hospitali na nikatoka, mguu ikiwa imetoboka shimo, nikatoka na Yesu akaniponya.
Hallelujah. Oh yes.
Tumebeba kitu ya dhamana,
Hallelujah.
tumebeba kitu ya dhamana.
Oh yes.
Habari zilizonifikia ni ya kwamba kijana kata mguu,
Hallelujah.
lakini nikate mguu na nihubiri? Nikate mguu, maisha yangu ikae namna gani?
Oh yes.
Aliye ndani yangu akaniambia kwamba I'm giving you 1 week, just pray and I will do it.
Hallelujah. Hallelujah.
Nikaomba siku 3 hazikuisha, na nikarudi hospitali nikatibiwa na 500 na nikapona.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Shida zingine unaziona katika maisha yako sio shida za kukuua, bali ni shida za kukuja kukumaliza financially. Ugonjwa unakuja unakula pesa yako, na si kwa sababu ni ugonjwa, ni kitu tu imetumwa ikumalize. Lakini ukiwa na Yesu atakulinda.
Oh yes. Hallelujah.
Ukiwa na Yesu
Oh yes.
atakuwezesha kwa kila jambo.
Hallelujah.
Ukiwa na Yesu hautang'ang'ana.
Oh yes.
Ukiwa na Yesu have the password.
Hallelujah.
You will access everything.
Hallelujah. Oh yes.
Nikimalizia, naita mchungaji wetu awaombee, na yule anataka wokovu ni bure.
Hallelujah.
Sisi hatulipishi wokovu, na hata maombi hatulipishi.
Hallelujah.
Tunaombea kila kabila na kila mtu anatoka nchi gani, tunamwombea. Faida yetu ni kuona maisha yenu imebadilika. Furaha ya Mungu ni kuona maisha yenu imebadilika.
Hallelujah. Hallelujah.
Furaha ya Mungu ni kuona maisha yako imebadilika.
Hallelujah.
Furaha ya Mungu ni kuona ndoa yako imesimama.
Hallelujah. Oh yes.
Furaha ya Mungu ni kuvuruga wanaokuvuruga.
Hallelujah. Mm?
Furaha ya Mungu ni kuvuruga wanaokupangia.
Mm-hmm. Oh yes.
Mungu anataka kubadilisha maisha yako.
Hallelujah.
Furaha ya Mungu ni kukufuta machozi.
Hallelujah.
Furaha ya Mungu
Hallelujah.
ni kukuondolea mitego yote ya ibilisi.
Hallelujah.
Mungu anasema nirudieni na mimi nitawarudia.
Hallelujah.
Mungu anataka kubadilisha hali yako.
Hallelujah.
Anataka kukuinua to the next level.
Hallelujah.
But it is only when Ukimkubali aingie ndani yako, ukimkubali aingie ndani yako, hautabaki the same.
Oh yes. Yes. Hallelujah.
You will change your story.
Hallelujah. Hallelujah.
You will change your testimony.
Hallelujah. Amen. Oh yes.
Ataondoa hata maadui zako.
Hallelujah.
You will make your plan more successful.
Hallelujah.
Na kila hatua utakayoifanya katika maisha yako, atatembea na wewe.
Amen.
Jesus anataka kutembea na wewe. Yesu anataka kutembea na wewe. Peana maisha yako kwake na atabadilisha hali ya maisha yako. Haijalishi misingi iko namna gani, haijalishi walipanda nini katika maisha yako, haijalishi walinena nini katika maisha yako, haijalishi umaskini uko namna gani, but God will change your story. Haijalishi mmepewa majina namna gani, haijalishi ni biashara gani umeanzisha zimeanguka, God will change your story. Haijalishi umeomba kazi kampuni ngapi, bali ukimkubali, he will change your story. Mjaribu tu, mjaribu tu. There is still your chance. Muda upo. Mami, haijalishi umekaa na ugonjwa miaka gani. Wengine wako katika hizi manyumba ni wagonjwa, tumbo imekuwa chemist. Si umjaribu huyu Mungu. Umekunywa madawa, umekunywa madawa, tumbo imekuwa chemist. Try Jesus.
Hallelujah. Oh. Try Jesus. Try Jesus. Hallelujah. Hiyo ndio ujumbe wa jioni ya leo. Umechoka, umehangaika, hauna amani. Unapompokea Yesu anakupatia nguvu zinapita nguvu za binadamu. Yale majaribu yanaangusha mwanadamu wa kawaida, haiwezi kukuangusha kwa sababu nguvu zile ambazo ziko ndani ya Yesu ni za milele, haziwezi haribiwa. Kwa hivyo tunasema what the enemy meant for evil, God is turning it around for your good. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Ooh. Thank you, Holy Spirit. Tunataka kuomba. Thank you, Jesus.